Mwamvua, naomba usitake kunivuruga sasa hivi, kwa sababu umeshanivuruga vya kutosha, umeshanichambugia, umenitia losi, umenipiga shoti. Naomba ufanye nilivyokuambia, maana naona unakoelekea sasa unataka kunivuruga kabisa, uharibu siku yangu kabisa, upige bomu la mwisho. Yaani ni kama umenipiga risasi 4 unamalizia na bomu kabisa, ni kumaliza ushahidi nisambaratike kabisa, si ndio? Haya, nimekwambia sasa hivi ukafanye nini?
Saa zile hivi, saa zile ulisemaje? Ulisema niende nikawalipe misaala wote wale waliokuwa wameenda kuvuna zile tumbaku, si ndio hivyo? Na ukasema kwamba na chenji nisiwarudishie au wao ndo wasirudishe. Si ndio ulisema hivyo bosi? Au nimepitiliza kidogo hapo, au nimeelewa sana?
Mungu wangu we, mimi kichwa changu hiki. Mwamvua hivi ulidondoka chooni eti? Ulidondoka chooni au ulipelekwa Mirembe ukatoroka, au ulipelekwa Mirembe ukapona, sasa hivi ile hali bado unayo? Hivi mimi nimekwambia kweli ukawalipe mishahara? Mwamvua, ndo maana unanitia losi kwenye hii kampuni. Mwamvua, ni wewe ndo unanitia losi. Yaani mwanzo nilipata mashaka, lakini sasa Mwamvua, mimi nimekuambia uende ukatengeneze tangazo, advertisement, kwa ajili ya kutangaza nafasi za kazi hapa. Tunahitaji watu kuwaajiri. Alafu wewe unaniambia ukatoe mishahara. Mishahara saa ngapi? Ya bibi yako?
Sasa bosi, shida ni kwamba wakati unanielezea ulikuwa hujasisitiza. Yaani ulikuwa unasema tu yani, na mimi nilikuwa nataka niseme hivyo hivyo, sema ndo nilikuwa nakusikilizia, ila kweli bosi ukusisitiza vizuri. Kwa kama ungesisitiza vizuri, mimi kweli tena ningesema hivyo hivyo. Sema tu ni ile bosi wewe hujatia mkazo. Yaani ungetia mkazo yani. Lakini si niko mule mule tu, lakini kwani nimeenda mbali? Wafanyakazi na hilo tangazo, eh?
Mwamvua, hivi unaniona kama nanili yako hayo, mabutu yako kichwani, si ndio? Yaani ulivyoyafinyanga mabutu yako kichwani haya mawili kama mapembe ya ng'ombe, au mapembe ya nyati. Ndio unaniona kama mimi, si ndio? Mwamvua, kunakoendea Mwamvua. Naomba nenda. Yaani usitaki kunivuruga, sijui ni unanifanyia makusudi au uko serious. Naomba uende ukafanye hicho nilichokwambia Mwamvua, usitaki kabisa nikafika mbali. We ni mtu ambaye tunakutegemea hapa, lakini huo uko kuwehuka kwako, huko kufyatuka akili. Huo mfyatuko sijui umeutoa wapi.
Taratibu sasa, mbona kama una scratch vile, yani kama una scratch hivi tumepiga kwenye mshono nini? Taratibu sasa, angalia usije ukajing'ata, maana alafu ukiwa unaongea usio unainama hivi, maana mimi nahisi kabisa yani kichwa kinakuja kuniangukia. Kwa balance balance kidogo, labda usogee nyuma kidogo.
Na wewe vipi tena? Mbona tukunjia uso hivi na tukazia macho? Umepandisha nini? Au shida nini? Au kauwehu kamepanda, au huwa una dakika zako za uchizi ndo zimefika sasa. Zimekukutia hapa na umesahau leo kunywa dozi, si ndio? Wana kushangaa tu na tukazia uso hivi nini nini nini. Na mishipa imekutoka hivi yani, Shida nini? Umesahau dozi au dakika za uchizi ndo zimefika?
Ila ndugu yangu nanikosha kwamba amesahau nani dozi alafu dakika zake za uchizi zimefika. Ila kweli ndugu yangu, kwa sababu haiwezekani mtu tu anawavamia mara, oh, hiki kibenchi sio cha babu yenu cha nini, sogea mkae. Ha, we kwani yeye babake amekijenga? Babake kakijenga au tu hicho kichwa? Alafu kingine nilikuwa nawaza kama yeye tu ana kichwa hivi hivi kwao akoje? Unaweza kuta kwao ni tanki tanki tu, yani vichwa kama matanki wako tu hivi.
Hivi mnajua nyi wakaka tayari mmesha yani mmenivuruga. Yaani mmenichoma yani mna maneno ya kashfa kama watoto kama wanawake tu niseme eti watoto kama wanawake. Yaani kweli nyinyi kwa mmeamua yani nyinyi jamani. Yaani mpaka jaziba yani jamani sisi kukutana watu wana maneno. Nyie yani nyinyi wana nyie.
Umeyakoroga mwenyewe. Yaani umetukoroga tena. Mimi nilikuwa na muda kweli, yani nimemisi ugomvi. Nimemisi kusimanga mtu, kuchapa mabango. Yani kuna muda nilikuwa nasubiri mtu akujichanganya kuja kwenye mfumo. Wewe ndio umejaa kwenye mfumo sasa na hilo bichwa lako hilo. Yaani ni mara mingi ungefika hapo ungetusalimia ukatuomba kwa ustaarabu tu kwamba sogeni kina kaka naomba nikae. Lakini unafika azifu kama baba yako ndo kajenga hichi kidude, Baba yako kajenga barabara, huu mji kaununua. Sasa sijui ndo kaununua kashindwa kuweka kwenye kichwa chake au sijaelewa. Maana wewe mbicho ulionao huo. Yaani basi unaweza hata ukakaa ni kituo tosha cha mabati kwa hii kichwa chako hicho.
Na kwa ushauri wangu tu dada Bichwa. Nimekuita dada Bichwa. Dada Bichwa. Vituo viko vingi. Ukitaka kukaa hapa utaenda kujinyonga. Maana sisi maneno yetu tunayajua wenyewe. Maana sisi wenyewe tukichapanaga maneno tu mudi inabadilika. Sasa tunakupiga kolabo. Tangulia tu mbele, peleka bichwa mbele, nenda kituo kinachofuata. Hapa tutakuua kwa kweli. Kwa sababu yani la sivyo kama usipoenda kujinyonga wewe. Hapana kwa kweli. Tuna staff kabisa masimango. Tuna staff rasmi. Kwa hiyo tu peleka bichwa lako mdogo mdogo, milonjo hiyo, changanyiko milonjo, ndani ya hilo la kukatia unga gagulo, nenda tu mbele hapa. Maana tutakuua.
Yaani wewe Chakomwe, kama una lako jambo, umeona kumrogapo mwanangu haitoshemo, unataka unirogepo na mimi. Mimi ni kisiki cha mpini. Yaani nakwambiako kitovu changu na jino langu la kwanza kung'okepo limefikiwepo kule mara tena tuujuepo tu. Sasa mimi niko na jimbia zangu kiruga hapa, tena bila shaka yoyote, bila kumgusa mtu kumbuguzi yoyote. Unatokepo huko na kujeko hapa na sija kuitepo tena, nakwambiepo tu. Yaani kama ndo naanza harakati za kutaka kunirogepo, yaani hapo umegonga kisiki, umegonga kisiki cha chuma. Unaniangaliapo na wachawi hivi hivi wanaangaliapo watu. Yaani wachawi wanakuaga hivi hivi, wanatakapo tu wakuangalie, alafu ukiwaangalia wao wanaanza kujifikiria kwamba umewatukanipo. Kwa hiyo unaniangaliapo ili unitafutie kwa sababu. Nakwambia mimi uniwezipo. Yaani wewe niangaliapo tu hivi hivi, yaani fyenye kememo. Nakwambia mimi uniwezapo. Sura za kichawi kabisa. Yaani mwanangu ni kweli jeko kwenye mfumo. Umemweka madawa mavibuyu manini, ila mimi ndo mwamba mwenyewe. Sidhani kama utaniwezapo. Sasa we mama wewe, mimi nikuloge we nipate kipi? Au kwa lipi ulionalo la special? He? Kimtu chenyewe kembamba, kina gubu, kina roho mbaya, kukunja uso kila saa tu. Maisha yamekushinda huko, yamekushenyenta huko, umemkimbia mmeo, nini nini, paragola paragola na luka luka tunapalangana. Umekuja hapa sasa kutuongezea mzigo. He? Alafu unasema eti nikuloge. Nikuloge kwa lipi? He? Mtu mwenyewe ulivyo hivyo. Alafu wewe ndo una tabia za kichawi. Kusumbua sumbua watu, kukunja kunja uso, kuimbia imbia watu ovyo tu. Yaani una roho mbaya, una gubu. Mama wewe. Kenye kememo. Wewe alikwambia yako nani kwamba mchawi anatafuta kwa sababu? Mchawi anaga sababu. Yaani tu anakuaga anataka tu kutest mitambo kokote. Kwa kuna muda tu uchawi wake ili uwe active, si ndio active, sijui uwe ngangali, ni lazima awe ana test test tu, ndio hivyo tu anakunja uso anamwangalia mtu, ukimwangalia tu anasema umemdharau. Kwa hiyo anakuchapepo tu kitu chochote. Kwa hiyo inawezekana wewe una testipo mitambo ili unionepo. Tena nitakuja nipeleleze kwenu huko. Ni watu wa aina gani? Haiwezekani mwanangu tu kaje kajibamiza huko sasa hivi ndo kina mramba. Basi hamna shida mama. Sasa iko hivi. Nakuomba maana humu ndani sasa naomba nitumie sasa mabavu, maana tukienda hivi hivi hatutofika. Nakuomba sitaki uimbe imbe hovyo. Hatuna utaratibu huo. Michulio chulio hiyo nini nini, jimbie mwenyewe, tulizana hapo. Sawa, kelele hatutaki. Kuitaita kuimba imba ovyo, hayo mambo kijijini kwenu. Huku hatuna hayo mambo. Mambo sio kuimba imba maviruga maviruga hatutaki. Tufanye watu kucheka, tuchekwa na watu huko kwamba tumeleta vitu kituko humu ndani. Hatutaki. Na kuomba mama ujishikilie, sawa?
Gubu